Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, juma la pili la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza toka waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili kama lilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 2 aya 18 hadi ya 22. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Siku moja wanafunzi wake Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari ya neno la Mungu. Ndugu zangu, ujumbe wa masomo ya leo unatuongoza kutafakari juu ya ukuhani wa Kristo na maisha mapya anayoyaleta kwa wale wanaomfuata kwa imani. Katika somo la kwanza la waraka kwa Waebrania tunaelezwa juu ya ukuhani wa Kristo ambao ni wa kipekee kwa sababu ya utii wake kamili na mateso aliyoyapitia kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Kristo aliteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu, si kwa mapenzi yake binafsi, bali kwa mpango wa Mungu. Ukuhani huu unalinganishwa na ule wa Melkizedeki unaoakisi utakatifu. Yesu aliyekuwa mtu wa mateso akikamilishwa kupitia utii wake na kuwa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Ukuhani wake unasisitiza kwamba wokovu haupatikani kwa matendo ya nje tu, bali kwa kumwamini Kristo ambaye ndiye mpatanishi wetu wa pekee mbele za Mungu. Ndugu zangu, katika somo la Injili, Yesu anakosolewa kwa sababu wanafunzi wake hawakufunga kama Mafarisayo na wanafunzi wa Yohane Mbatizaji. Katika kujibu, Yesu anatumia mifano miwili inayofundisha umuhimu wa mabadiliko ya ndani. Kwanza, anajifananisha na bwana harusi, akionyesha kwamba wakati wa uwepo wake ni wakati wa furaha na si wakati wa maombolezo. Pili, anatumia mfano wa mvinyo mpya na kiriba kipya, akifundisha kwamba mafundisho yake mapya hayawezi kufungwa katika desturi za kale zisizokuwa na nguvu ya kiroho. Hapa tunaona kuwa ujio wa Kristo unadai zaidi mabadiliko ya mioyo na ufahamu mpya wa uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Ndugu zangu, ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo unazidi kusisitiza jukumu la Kristo kama mpatanishi wa milele aliyejitoa kwa mateso na utii ili kutufungulia njia ya wokovu, na kwamba wokovu wa Kristo hauwezi kuwekwa ndani ya mifumo ya kidini ya kale Na hivyo katika kumfuasa kunahitaji zaidi moyo mpya na mabadiliko ya kiroho yanayolenga uhusiano wa dhati na Mungu. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, masomo haya yanatufundisha kuwa watii kwa Mungu kama Kristo alivyoonyesha utii wake hata katika mateso. Tunapaswa kuachana na desturi na tabia zinazotuzuia kumkaribia Mungu, tukifungua mioyo yetu kupokea neema mpya katika Kristo. Ukuhani wa Kristo unatoa mwaliko wa furaha na matumaini, kwa kuwa Kristo ni Bwana anayetuunganisha moja kwa moja na Mungu. Hivyo basi, tuitikie mwaliko wa maisha mapya katika Kristo, tukimruhusu abadilishe mioyo yetu na kutujaza furaha ya wokovu wake. Hivyo ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie neema ya kufanya bidii katika kuishi maisha ya kiroho yenye uhusiano wa dhati na Mungu, tukiachilia mizigo ya dhambi na tabia zisizoleta wokovu. Kwa Kristo tumepewa uhuru na neema ya wokovu wa milele. Ni jukumu letu kuitikia wito huu kwa upendo, imani na shukrani. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Sostenes Amani kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya tauhidi mwaka wa tatu katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala hapa Tabora.